PromoverTV, a home of testimonies.
Hukumu za Mungu Tanzania. Unabii uliotolewa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Lazaro. Mimi niliyeweka maneno katika unabii huu, jina langu ni Eric Audax na hii ni PromoverTV. TANZANIA haitaweza kusimama katika siku ya kupimwa kwake. Kabla sijaanza kueleza jinsi Mungu alivyosema nami na kunipa ujumbe huu, ni vema nitoe maelezo machache yenye kuhusiana na haya yafuatayo. Je, Mungu huwatokea watu leo? Na kama ni hivyo, ni kwa njia gani? Ni vyema ieleweke kuwa mtu asemaye Mungu amesema naye na amemtuma kuwapelekea watu ujumbe toka kwake, ni lazima aseme naye kwa njia zile zile alizotumia kusema na manabii wake walio katika Biblia Takatifu. Manabii ambao Mungu alisema nao waliishi nyakati mbalimbali na hawakuonana pamoja, lakini kwa kuwa ni Mungu yule yule wa nyakati zote, maneno aliyosema nao kwa jinsi alivyosema nao hakutofautiani, kwa wote ni sawa. Neno la Bwana humjia mtu katika njia tatu. Njia ya kwanza ni sauti yenye kusikika masikioni. Kwa mfano, neno la Bwana lilinijia kusema katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 na mstari wa 4. Jambo la pili, kwa njozi, ndoto na maono. Kwa mfano, tena neno la Bwana lilinijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 11 hadi wa 13. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifinyanga kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kwa kuwa chombo kingine, kama alivyoona yule mfinyanzi kukifanya. Kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 1 hadi wa 4. Jambo la tatu, kwa kudhihirika rohoni mwake, kwa roho wake na upako wake. Kwa mfano, nami nikisema, sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Kitabu cha Yeremia sura ya 20 mstari wa 9. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Ni lazima mambo haya yamtokee ili aweze kuwa na uhakika wa mambo ambayo anatakiwa kuwaambia watu kwa usahihi. Mtu ameumbwa katika njia tatu: mwili, nafsi au moyo na roho. Maono, njozi na ndoto ni kwa ajili ya kumwelewesha huyo anayepeleka huo ujumbe, ili fikra zake, nafsi na moyo wake vielewe. Na hata kama fikra na moyo wake ukishaelewa, haitakiwi apeleke ujumbe huu mpaka neno la Mungu limjilie rohoni mwake kwa kujaa Roho na upako wa Roho. Sababu za kujaa Roho na upako ni kuwa kitakachotumika kutoa ujumbe ule ni roho yako na si akili yako wala ufahamu wa moyo wako mwenyewe. Kutoka rohoni mwako ndiko maneno ya Mungu yatakuwa yakitokea. Ni kwa njia ya upako au nguvu zitakazokuwa zikiendesha roho yako katika kuutoa ule ujumbe. Kuona maono peke yake au kutoa ndoto na njozi hakutawezesha kupeleka ujumbe wa Bwana. Ni kweli Mungu husema kwa ndoto, njozi na maono. Mtu anayekataa hayo atakuwa anapingana na Biblia. Lakini ni vema ieleweke kuwa inapokuwa ni ujumbe wa kutoa kwa watu toka kwa Mungu, ndoto, maono na njozi havitoshi mpaka tujawe na Roho wake na upako, ndipo tutaweza kulinena neno lake. Kazi ya ndoto, njozi na maono ni kukuelimisha juu ya yale Mungu anayotaka uyatangaze wakati Roho wake atakapokuwa juu yako. Wakati huo wewe, mawazo yako na fahamu za moyo wako utakuwa umeeleweshwa kwa njia ya njozi, ndoto na maono. Na hivyo Roho Mtakatifu atakapokuwa akikuongoza roho yako kutoa ule ujumbe, fikra zako na fahamu za moyo wako vitashiriki vema na hutokosea katika kutoa huo ujumbe. Utakaposikia ujumbe huu, utaona jinsi Mungu alivyoshughulika nami kabla hajanituma kupeleka ujumbe huu kwa Watanzania. Ujumbe wa Mungu kwa Watanzania. Mwaka 1989 mwezi wa 10, asubuhi saa 12, nikiwa chumbani mwangu, nimeshavaa nguo tayari kuondoka kwenda shughuli zangu, Bwana akasema nami kwa sauti yenye kusikika kwa masikio yangu ya kibinadamu maneno haya: Tanzania haitaweza kusimama katika siku ya kupimwa kwake, wala Burundi nayo. Baada ya kusikia maneno haya, mimi sikwenda kutangaza kama kwamba Mungu amenituma niwaambie watu, bali maneno haya nilikaa nayo moyoni mwangu, na pia niliwaeleza watumishi wa Mungu waliokuwa karibu nami. Tulilofanya ni kubaki kuliombea taifa, na hatukujua tufanye nini baada ya haya. Mwaka 1991 saa 10 za usiku niliondoka kitandani mwangu ili niende kwenye maombi katika chumba changu cha sala. Masaa haya ndiyo nimeyazoea kuyatumia kwa kusali na kuomba. Nilipokuwa nimepiga magoti ili nianze kusali, mara nikatokewa na kiumbe mbele yangu. Kiumbe hicho ni mtu mfu aliye mifupa mitupu, skeleton. Kiumbe chenyewe kilikuwa na nuru yake inayowaka pande zote. Kwa msaada wa nuru hiyo, niliweza kukiona kiumbe hicho chote tangu juu mpaka chini. Kilipotambua nimekiona, kilianza kuzunguka zunguka chumbani mwangu huku kikitetemeka. Nami nilishikwa na mshangao. Sikuweza kufahamu hasa maana ya jambo hili. Niliacha kusali, nilibaki nikikiangalia mwisho wake ni nini. Baada ya kuona bado kinazunguka hakiondoki, niliamua kukilaani kwa jina la Yesu ili kiondoke nyumbani kwangu. Hata hivyo hakikutikisika, bali kiliendelea kuzunguka zunguka. Nilipoona hakitoki hata kwa jina la Yesu, nilibaki kukaa na kungoja mwisho wake. Niliendelea kukitizama mpaka kilipotoweka. Sikuweza kuomba tena hata kilipotoweka, kwa sababu moyo wangu ulikuwa bado unatafakari juu ya maono haya niliyoyaona. Niliamua kurudi nikalale, huku nikitafakari juu ya mambo haya yaliyotokea. Nilipolala kitandani mwangu, kabla hata ya dakika moja kutimia, nikaona tena Biblia imetokea mbele ya kifua changu ikiwa wazi. Mara nikaona maandiko yaking'oka kutoka upande mmoja wa Biblia kwenda upande wa pili wa Biblia. Hayo maneno yalikuwa yanatoka ni yale yenye kunena habari za uzima, na yalikuwa yanang'oka kama cheche za moto, yakinena yenyewe kwa yenyewe. Kisha baada ya hayo nikaona maandiko yenye kuzungumza juu ya mauti yaking'oka kutoka upande ule wa pili kurudi upande wa kwanza wa Biblia kama cheche za moto, nayo yakinena yenyewe kwa yenyewe. Mara baada ya hayo ndipo Bwana aliponena nami kwa maneno ambayo yalikuwa kama mabubujiko ya chemichemi za maji kwa muda mrefu, maneno ambayo alinipa yenyewe kuhusika na taifa la Tanzania ni haya. La kwanza, kile ulichokiona katika chumba chako cha sala ni mauti ya Tanzania. La pili, waambie Watanzania wachague kati ya uzima na mauti, wachague uzima. Jambo la tatu, kama mauti hiyo iliyoshukia taifa la Tanzania itaachiwa hata izalishe mazao, basi hapata kuwa na msamaha tena ila kuangamia. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilikuwako kwa sababu ya Torati, zilitenda kazi katika viungo vyetu hata tukaizalia mauti mazao. Kitabu cha Warumi ile sura ya 7 na mstari wa 5. Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali, akisema, tia mundu wako mkali, ukachume vichala vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. Malaika yule akautupa mundu wake Hata nchi. Akachuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Shinikizo lile lilikanyagwa nje ya mji. Damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi, kama mwendo wa maili 200. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Jambo la nne, aliniambia, liambie kanisa langu kuwa ndani ya watu wangu waniaminio mimi wamo ambao wameacha na wanafanya mambo maovu kuliko hata wale wasionifahamu. Bwana akasema, waambie watu wangu wajitenge nao. Hao ni miamba ya hatari, ni mawingu yasiyo na maji, ni miti iliyopukutika majani, isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili, ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika, ni nyota zipoteazo, ambazo weusi wa giza ndio akiba yao waliowekewa milele. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Bwana aliendelea kuongea nami kwa maneno ambayo yalihusu ujumbe huu, ili nielewe vyema na vya kutosha yanipasayo kutenda. Kama nilivyokwisha eleza juu ya yale Bwana alionena nami kuhusu Tanzania na Burundi, ieleweke wazi kuwa mwaka 1989 Bwana aliponena nami, Burundi ilikuwa salama kama sisi tulivyo salama leo. Nilipoanza kuwapa watu ujumbe huu miaka mitatu iliyopita, huu ni mwaka 1995 ninapoandika ujumbe huu, niliwaambia kama wanataka kuelewa ujumbe huu umetoka kwa Mungu, waiangalie nchi ya Burundi, kwani hao watapokea hukumu hiyo kwanza, ndipo sisi yatatupata. Mwaka 1992 nchi ya Burundi ilianza kupatwa na maafa ya kuuana wao kwa wao mpaka leo. Ninapoandika ujumbe huu wangali wanauana. Tena ieleweke, Rwanda na Burundi ni watu hao hao, yani Watusi na Wahutu. Katika maafa ambayo yamewahi kutokea katika bara la Afrika, haijawahi kutokea jambo la maafa mfano huo. Zaidi ya watu milioni 1 wamepoteza maisha yao. Bwana aliponena nami juu ya Burundi, hakunituma niende kuwapa ujumbe huu. Hii ilikuwa kwa ajili yetu kama udhibitisho, ili sisi tutakapoona matukio ya Burundi tuamini na kuacha maovu yetu. Na kusihi unayesikiliza ujumbe huu, unapomaliza kusikiliza ujumbe huu, hakikisha unaacha uovu na umuonye ndugu yako aache uovu. Baada ya kusikiliza na kuelewa mambo hayo matano, sasa tuangalie Biblia inatuambiaje. Tanzania haitaweza kusimama katika siku ya kupimwa kwake. Hapa tunaona Bwana anasema nchi yetu itashindwa kusimama katika siku ile ya Mungu kuipima. Je, itapimwaje? Maandiko katika kitabu cha Mathayo yanasema, kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Mathayo ile sura ya 23 na mstari wa 32. Hicho ni kipimo cha maovu ya watu. Israel waliambiwa uovu wa baba zao utajazwa na uovu wao, ndipo watahukumiwa. Ni kweli kipimo hicho kilijaa na Israel Walipigwa mapigo makubwa na kunyang'anywa nchi yao. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie, kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasara juu ya taifa. Wataanguka kwa upanga mkali, watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 20 hadi mstari wa 24. Kila nchi hupimwa, sio Israeli peke yake. Hata Sodoma na Gomora kabla ya kuangamizwa vile vile ilipimwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 20 hadi 21. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sio nitajua. Ni lazima tuelewe kuwa hakuna tendo baya au jema la mtu au la taifa linalompita Mungu. Hii ndiyo maana ya neno la Mungu lasema, apandalo mtu ndilo atakalovuna. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 na mstari wa 7. Nchi ya Kanaani ambayo mataifa yalifukuzwa na kuangamizwa, nayo ilipimwa, na wale wa Kanaani walipotimiza uovu wao waliangamizwa na nchi yao ikapewa Waisrael. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 16, Biblia inasema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema, usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu alivyoniita Bwana niimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Si haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kumiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno la Bwana alilowaapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo. Kile ulichokiona katika chumba chako cha sala ni mauti ya Tanzania. Neno mauti katika Biblia lina maana mbalimbali, lakini hasa maana ya neno hili kwa njia ya kueleweka ni nguvu ya uharibifu. Palipo na mauti hapana uzima. Kwa hiyo mauti ndiyo izalishayo kila aina ya kifo. Kuna kifo cha kiroho, kuna kifo cha kimwili na kifo cha mawazo, cha taifa, cha mimea, cha mapato na kila kinacholeta hasara, udhaifu, uharibifu ni nguvu za mauti. Palipo na mauti hapana uzima, hapana uhai, Hapana maendeleo wala baraka ya aina yoyote ile. Waambie Watanzania wachague kati ya uzima na hiyo mauti, na kwamba wachague uzima. Kila tendo ovu lisilo haki, lisilo la kweli na takatifu limo ndani ya nguvu ya mauti. Kila lenye haki, la kweli, takatifu limo chini ya nguvu ya uzima. Hapaja kuwepo na ushirikiano kati ya mauti na uzima. Waambie Watanzania, kama hiyo mauti ilishuka juu ya taifa lao, wataipa nafasi hata izalishe mazao, basi hakutakuwepo na msamaha tena. Hii ina maana kwa kushamiri na kukithiri kwa maovu, Mungu hufikia mwisho wa huruma hapo mioyo ya watu ifikapo kiwango cha kuwa migumu na kufanya mauti kuzalisha mambo yake bila kizuizi. Waambie watu wangu waitwao kwa jina langu, ambao wananiamini mimi, kuwa kati yao wapo watu ambao wameniacha na wanatenda mambo maovu kuliko hata wasionijua mimi. Biblia inasema hukumu itaanza kwanza katika nyumba ya Mungu. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba, wakawaambia, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa. Haya, enendeni. Wakaenenda wakapiga-piga katika mji. Kitabu cha Ezekiel sura ya 9 mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Hii ni kwa sababu wale watu wamjuao Mungu na ambao Mungu aliwatazamia kusimama na haki na kupinga uovu, wamerudia yale waliokuwa wakiyakataa, na mithali imetimia kwao ile isemayo, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro ile sura ya 2 na mstari wa 22. Sasa kwa kuwa umeshajua unabii huu, ningependa kuyajibu maswali machache ambayo nimekutana nayo. Swali la kwanza, je, tukiomba na kufunga kama Danieli, Mungu hataondoa hukumu hii? La, hataondoa kwa maombi peke yake. Danieli kabla ya kufunga na kuomba siku 21 alisoma vitabu vya unabii wa Yeremia, akakuta hukumu ya Waisraeli ilitabiriwa na Yeremia kuwa Israel watakaa utumwani Babeli kwa muda wa miaka 70, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Kitabu cha Yeremia sura ya 25 mstari wa 11. Kwa hiyo alipohesabu akakuta miaka 70 imetimia. Akajua sasa ni wakati wa taifa lile kupata msamaha. Hii ndiyo maana ya kufunga siku 21, kama wakati wa kuondolewa kwao hukumu Kungekuwa bado kuomba na kufunga kwa Danieli kusingejibiwa. Sisi yatupasa kufanya ni kuacha uovu na kuwaonya wenzetu na kufunga na kuomba ili watu wetu waache uovu wao. Haya ndiyo aliyoyafanya Yeremia alipoambiwa. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 18 mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia inasema, haya basi ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na aache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Lakini wao wasema, hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kufuata ushupavu wa moyo wake mbaya. Baada ya Yeremia kuwaonya na walipokataa kutii, wakati huo maombi na kufunga havikuwa na maana tena. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia, hata wasingesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa. Watupe watoke mbele za macho yangu, wakaende zao. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia, tutoke twende wapi? Utawaambia, Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa, au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watakuwa mateka. Nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uue, na mbwa wararue, na ndege wa angani, na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Je, wako wenye haki kama vile Ibrahimu alivyomwomba Mungu, na Mungu akasema, hata kama wako 10 sitaangamiza Sodoma na Gomora. Je, Bwana ataangamiza Tanzania wakati wako wenye haki zaidi ya 10? Wapo watu ambao wamediriki hata kuwaambia watu wasiogope ujumbe huu. Mungu hataangamiza Tanzania, kwani wapo wenye haki wengi na pia watakatifu wameomba sana. Bila shaka Bwana amesamehe. Ndugu unayesikiliza ujumbe huu, jihadhari na watu wajifanyao kuwa waalimu na viongozi wa mambo ya Mungu. Yeremia katika mlango wa 23 wote unazungumzia watu wa aina hiyo. Kifungu cha 17 kinasema, daima waambia wao wanaonidharau, Bwana asema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu aende kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Kitabu cha Yeremia sura 23 na mstari wa 17. Lakini Yeremia anawajibu katika mstari wa 18 akisema, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Mstari wa 22, Mungu anasema, kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuyageuza, na waziache njia zao mbaya na uovu wao na matendo yao. Watu hawa wanaotoa majibu ya mioyo yao, na waomba wasifanye hivyo, bali wahakikishe wamepata majibu hayo mbele za baraza la Mungu. Jibu alilompa Mungu Ibrahimu lilikuwa la kweli.
Hawakuwapo hata watu 10 wenye haki. Kwa kusema vile, si kwamba Mungu ametoa mwongozo usemao nchi ikiwa na wenye haki haitaangamizwa. Biblia inaonyesha jinsi Mungu alivyoangamiza nchi ingawa wenye haki walikuwepo, tena wengi walioangamizwa ni wenye haki. Siku zile Mungu alipopiga Israel kwa njaa ya miaka 3.5, walikuwepo wenye haki 7,000. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 18. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israel watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Na mmoja wapo aliyekuwapo katika mateso ya njaa hiyo ni mwenye haki Elisha nabii na manabii 100 ambao walipata mateso ya njaa na pia wakitafutwa na mfalme Ahabu ili wauawe. Lakini Obadia mwenye haki na ni mtu aliyekuwa kama waziri mkuu katika serikali ya Ahabu aliwaficha hao manabii 100, lakini wengine waliuawa na Ahabu. Ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana lilimjia Eliya katika mwaka wa 3 kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyu Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatwaa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza na wa 4. Kama basi Mungu hufuata idadi ya wenye haki waliopo, mbona basi maelfu walipatwa na njaa na wengine kufa katika siku zile za Eliya? Je, Bwana Yesu mwenyewe hakuwatahadharisha wanafunzi wake, mtakapoona Yerusalemu imezungukwa kwa majeshi kimbieni? Mbona basi hakuwaambia waombe? Siku hizi kuna watu ambao wanataka kumwongoza na kumgeuza Mungu kwa maombi. Ombi lolote lisilo sawa sawa na mapenzi ya Mungu ni kelele, upatu uvumao, na mfungo wowote usio chini ya mapenzi ya Mungu ni sawasawa na manyasi yanayoinama kichwa porini na kupeperushwa na upepo. Kitabu cha Isaya sura ya 58 na mstari wa 5. Mstari wa 6 unaonyesha mfungo anaotaka Bwana. Kwa hiyo sikia neno la Bwana, ewe taifa la Tanzania. Usipouacha uovu wako na kipimo cha haki kitawale kipimo cha uovu wako, hakika utaangamia na wala hautapona, asema Bwana. Na huu ndio mwisho wa unabii wake mtumishi wa Mungu Immanuel Lazaro, hukumu za Mungu kwa Tanzania. Nami niliyeweka maneno haya, jina langu ni Eric Audax na hii ni Promover TV. Mwenye sikio na asikie kile Bwana alichosema na Tanzania.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii Ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.